Mke wake ambaye anaitwa Rehema Mongi yuko hapa studio kutokea Dodoma. Tuko live kabisa. Sisi leo tunamsikiliza kwanza, alafu baada ya hapo tujue tunaanzia wapi. Rehema,
Abe.
karibu sana studio za +255 Global Radio.
Asante, nashukuru.
Karibu sana, pole na safari.
Asante, nashukuru.
Sawa. Huyu ndiye mke wa yule dereva ambaye nilimtambulisha siku ya Jumanne, niliongea naye kwa simu. Sasa leo tupo live hapa kwenye kipindi. Wadau wengi walisikitishwa na lile tukio. Sasa tunataka kukusikiliza vizuri kabisa leo kwenye kipindi hapa, utusimulie Juma ni nani yako, siku anaondoka ilikuwa lini, anapata tatizo ilikuwa lini, na mpaka sasa hivi mmefikia wapi? Karibu sana.
Asante. Asalamu alaikum.
Msogezee maiki. Msogezee maiki tupate kumsikia vizuri. Sisi leo kazi yetu ni kukusikiliza Rehema. Sawa, karibu.
Asante. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu sana kwenye mapito.
Asante. Naitwa Rehema Godfrey Mongi. Nina umri wa miaka 38, ni mzaliwa wa Kilimanjaro ila nimeolewa Dodoma. Mume wangu anaitwa Juma Ali Maganga, ana umri wa miaka 45. Tumebahatika kupata watoto wanne, watoto wawili nilimkuta nao, jumla tuna watoto 6. Mume wangu aliondoka Dodoma tarehe 5 mwezi wa kwanza 2025 kuelekea Sudani ya Kusini, Juba. Alikuwa anapeleka mzigo wa mahindi ya WFP ambapo mmiliki wa kampuni anaitwa Kiliki ambaye ndio mwajiri wa Juma Ali Maganga. Ilipofika tarehe 14 mwezi wa pili, Juma alipata ajali karibia na Juba kabla hajafika sehemu husika ya kushusha ule mzigo. Alimgonga mtu aliyekuwa anaendesha bodaboda akafariki hapo hapo, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya watu, walimpiga sana na kumuumiza. Na alikuwa na mtoto wetu wa kiume ambaye ndio kama tandiboi wake. Kwa hiyo pale alipopigwa sana, polisi wakawa wamemchukua, amepelekwa kituo cha polisi. Alipofika kituo cha polisi baada ya siku 2 akatupigia simu kwamba amepata matatizo, amemgonga mtu, kwa hiyo anashikiliwa kule na inatakiwa pesa dola 3,500 kwa ajili ya kumtoa pale kituoni apelekwe magereza, ambapo askari walisema ndio sehemu salama kwake. Akaniambia kwamba anampigia bosi wake simu hapokei, niwasiliane na bosi wake nimueleze. Nikampigia bosi wake simu akapokea. Nikamueleza kwamba Juma amepata matatizo, amepata ajali, amegonga mtu, anasema kwamba anakupigia simu haupokei. Akasema kwamba simu yake kubwa ameiacha nyumbani, yupo na simu ndogo, atamtafuta. Wakati Juma akinipa taarifa ilikuwa ni saa 4 asubuhi. Mpaka saa 10 jioni hakuwa amemtafuta Juma kwenye simu. Juma akawa amenipigia tena kupitia namba ya polisi. Akaniambia hujampata bosi wangu? Nikamwambia bado sijam. Nikamwambia ndio nimempata, lakini alisema simu yake ameiacha nyumbani, atakutafuta pale alipo, ana simu ndogo hawezi kukupata. Akaniambia kwamba bosi wangu hawezi kunitafuta kwa sababu ujumbe nimeshamtumia WhatsApp na ameupokea, nimemtumia ujumbe zaidi ya 4. Naomba uende ofisini kwake ukamueleze, na mwambie huku pesa zinatakiwa, kama kuna uwezekano awape hizo pesa mtume nyie. Nikafunga safari nikaenda ofisini kwake. Nilipofika ofisini kwake sikumkuta, nikaelekezwa nyumbani kwake, Sikumkuta. Nikaenda kwa wazazi wake, wazazi wa bosi. Nikawakuta mama yake na baba yake, nikawaelezea. Wakasema mbona sisi tunafahamu, tulishapewa taarifa na bosi wake Juma kwamba kuna tatizo limetokea huko na yupo kwenye mchakato wa kutafuta pesa, labda ndio maana hapokei simu, kwa sababu kwa sasa hivi hali yake ni mbaya, ameyumba kiuchumi, ndio maana labda hapokei simu. Nikawa nimempigia yule askari simu, akampa Juma simu, akaongea na wale wazazi wa bosi wake. Juma akamwambia naombeni mjitahidi mtume hiyo pesa, kwa sababu mimi huku nateseka sana, nimeumia sana, nilishona tu bila ganzi, vidonda bado vinaendelea kutoa damu. Naomba sana mama umwambie bosi wangu atume pesa ili niweze kutoka huku nipelekwe magereza, kwa sababu nikishapelekwa magereza na nchi yangu itatambua kwamba kuna Mtanzania ambaye yupo magereza. Basi mama yake bosi akasema nitamueleza. Akampigia simu nikiwa pale pale. Bosi akasema ndio, mke wa Juma ameshawasiliana na mimi, nitatuma hiyo pesa. Nikawa nimerudi nyumbani.
Ambayo ilikuwa ni kiasi gani?
Ilikuwa ni dola 3,500.
Ambayo ndio ilikuwa ndio pesa ya mwanzo ambayo angelipa, labda pengine Juma angetoka
Hiyo ilikuwa tu ni ya kumtoa kituoni kumpeleka ambao ni hela ya escort, kuwalipa wale askari ambao wangempeleka na hela ya matibabu.
kumpeleka gerezani. Sawa, tuendelee.
Basi kesho yake tena Juma akapiga simu akasema mbona bosi hajatuma hiyo pesa? Nikamwambia sasa mimi hapo sijui, kwa sababu alisema atatuma. Ikabidi nimpigie baba mkwe wangu simu nimueleze kwamba baba, mpaka leo ile pesa bosi wa Juma hajatuma. Ikabidi baba amfuate. Akaenda ofisini kwake akamkuta. Baba akawa mkali sana, ndio bosi akamwambia naenda kutuma sasa hivi. Kama nusu saa hivi yule bosi akanipigia simu akaniambia pesa nimeshatuma, kwa hiyo wasiliana na Juma mwambie pesa nimetuma. Basi kesho yake Juma tena akapiga simu, mwambie bosi wangu pesa hajatuma, huku haijafika. Nikamwambia ameshatuma. Akaniambia hapana, hajatuma. Kama ametuma kweli mwambie akuforwardia muamala aliotuma pesa. Bosi wake akaniforwardia muamala ambao alituma 980,000. Juma akasema huku haijafika, na hata huyo askari mwenyewe anasema kwamba pesa haijafika. Lakini mimi kunaendelea kuteseka. Kama kuna uwezekano changeni basi, ongea na ndugu zangu, ndugu zako, hiyo pesa ipatikane. Mimi hali yangu sio nzuri, mpaka kuna wakati nahisi kizunguzungu sana na damu bado zinaendelea kutoka. Nikawashirikisha ndugu, jamaa, marafiki, tukachanga pesa, ikapatikana 750,000, tukaituma. Tulivyoituma yule askari hakujibu chochote kwamba ameipata au hakuipata. Nikaendelea kumpigia simu, kuna siku akapokea simu akawa anaongea Kiarabu, sikuelewana naye, akakata simu. Baada ya kama siku mbili Juma akatupigia simu akasema nimeshahamishwa, nimetolewa kituo cha polisi, nimeletwa magereza, huku ni mule mpaka wa Uganda na Sudani, lakini sijapata matibabu ya aina yoyote ile. Vidonda vimeharibika, vinatoa harufu. Naomba sana mnisaidie niweze kupata matibabu. Pia huku hawana utaratibu wowote wa kumhudumia mahabusu. Kila kitu unanunua peke yako, kuanzia chakula, maji, hata maji ya kuoga huku hupewi. Yaani hata ukitaka kwenda uani yenyewe maji hupewi, unatakiwa kila kitu ununue. Kila kitu huku ni pesa. Naomba sana waambie ndugu zangu, uambie na madereva wenzangu wote. Basi nikampigia mwenyekiti wa madereva Dodoma, anaitwa Ked Mundi, nikawa nimemueleza, akanambia sawa, hilo tatizo la Juma tumeshalipata, tunalifanyia kazi kwa sababu mfuko wetu hapa Dodoma madereva ulikuwa bado haujawa active. Kwa hiyo ngoja wachange change, at least hata wiki moja kitakachopatikana tutakusaidia. Nikamwambia sawa. Nikampigia bosi wake simu, nikamueleza, Hali halisi ya kule. Akasema mimi siwezi kutuma pesa tena kwa sababu kila nikituma pesa zinapotea, wanasema kwamba hawajazipata. Nimeshatuma miamala mara mbili ambao ni milioni 2. Kwa hiyo mimi siwezi kutuma tena pesa nyingine. Basi tukachanga tena, na mimi nilikuwa nashona cherehani yangu ikabidi niiuze ili tuweze kupata pesa. Tukawa tumetuma tena 150,000 ya huku Tanzania. Wakawa wameipata, wakasema kwamba ameshapelekwa hospitali, amefanyiwa matibabu, amepewa na dawa, anaendelea vizuri, lakini hela ya chakula ndo hawana kabisa. Kwa hiyo kule magereza wamemtoa Hasani ambaye ndo mtoto wetu, awe anazunguka kwenye magari.
Walikuwa wameweka wote wawili.
Walikuwa wamewaeka wote wawili.
Kwa hiyo toka kituo cha polisi alikuwa yupo na huyu mtoto wake.
Ndio. Hasani ndo akatolewa nje, ndo akawa anazunguka kwenye malori ya Tanzania, wa Tanzania atakao waona kule, anaomba msaada, chochote anachopewa ananunua, anampelekea baba yake. Na huku tukawa tunaendelea kuchanga, chochote tunachopata tunatuma, tunachokipata tunatuma. Na kule pia kulikuwa kuna madereva ambao alianza nao safari ya kwenda huko Sudani, zilikuwa gari 3 ambazo ni za kampuni ya Gabrieli John Kiliki. Na wale madereva wakawa wameenda kushusha mzigo, wamerudi wako pale mpakani, wakawa wanaenda kule magereza kumwangalia mwenzao. Walikaa pale zaidi ya wiki 2. Wale madereva pia wakawa wanalalamika sana kwamba hali ya Juma sio nzuri. Bosi mwenyewe tukimwambia atume pesa ya chakula hatumi, anasema tu atatuma lakini hatumi. Na wakasema kwamba wao wana mpango wa kupeleka yale magari kuyakabidhi kituo cha polisi waondoke, kwa sababu wanaona bosi wao amewatelekeza kule. Ndio tukawasiliana na mchungaji wa huku Tanzania anaitwa Mpure. Mchungaji akaongea na mchungaji wa kule Sudani, ndo tukampata huyo dada anaitwa Joani, ndo akatupa msaada. Mtoto wangu ndo akawa anakaa kwa,
Pole pole. Pole sana. Pole. Pole.
ndio mtoto akawa anakaa kwa huyo dada.
Ni MTanzania.
Hapana, ni wa Uganda. Baba yake ni mtu wa Sudani, mama yake ni mtu wa Uganda. Ndio mtoto anaishi kwake. Ndio tukawa tumuomba sana yule dada atusaidie. Ndio akasema kwa wiki tutakuwa tutume $100 kwa ajili ya matumizi ya chakula, kwa sababu hapo alipo kwenda mpaka magereza nauli ni 20,000 ya huko Uganda. Kwenda asubuhi shilingi 5,000, kurudi shilingi 5,000, na jioni tena shilingi 5,000 kwenda na 5,000 kurudi. Kwa hiyo tutakuwa tutume $100 ambayo kwa huku huwa tunatuma 200,000 kila wiki. Nikawa namshirikisha huyo dereva anaitwa Kedmundi, akawa anatusaidia, wakati mwingine anatuma na sisi tunaongezea, tunatuma, ndugu anachanga, tunatuma. Kipindi chote hicho bosi yake akawa yupo kimya tu. Ndio tukawa tumeamua kwenda Katiba na Sheria, mimi na mjomba wake Juma. Tulipoenda Katiba na Sheria mji wa kiserikali Mtumba, tukawaelezea. Wakawa wamempigia bosi wa Juma simu, wakamuomba kuonana naye, akasema kwa ile siku hana nafasi, atakuja kesho yake saa 4. Tukaambiwa tuandike barua kwa serikali ya kuomba msaada Juma aweze kutoka gerezani. Tukawa tumeandika barua ya kuomba msaada, wakasema wataifikisha sehemu husika. Kesho yake saa 4 tukarudi tena kule mji wa kiserikali, na bosi wa Juma akawa amefika, mwanasheria akawa anaongea naye, anamuuliza tangu Juma alipopata matatizo umechukua jitihada gani Akasema jitihada aliyoichukua alienda mambo ya nje. Mambo ya nje kuna vitu akawa anavitaka lakini alivitafuta akavikosa. Alikuwa anataka leseni, NIDA, passport na karatasi za mzigo wa WFP. Alipompigia simu Juma kutaka hivyo vitu, Juma alimwambia polisi wamevichukua, kwa hiyo akashindwa kufuatilia. Mwanasheria akamwambia Kiliki ambaye ndio bosi wa Juma, hivyo vitu vyote vinapatikana, ukienda ofisi husika vyote unavipata. Hata passport ukienda, ukiwasiliana hata na agent ataangalia ile siku waliokata passport, hivyo vitu utavipewa. Akasema kwamba analifanyia kazi. Mwanasheria akamwambia andika barua hapa hapa. Akasema hawezi kuandika barua pale pale kwa sababu na yeye ana mwanasheria wake. Mwanasheria yule wa serikali akamuuliza, na hii familia tangu Juma amepata matatizo unaihudumia? Akasema hapana, sijawahi kutoa chochote kwa familia. Akamuuliza kwa nini? Akasema nitalifanyia kazi. Akaambiwa kila wiki awe anatupa 100,000 ya chakula ya matumizi. Akasema sawa. Na mwanasheria akamwambia hiyo pesa sio kwamba unampa, ukate kwenye mshahara wa Juma, yaani Juma si unamlipa mshahara? Akasema ndio. Juma umeandikishana naye mkataba wa kazi? Akasema hapana, bado sijaandikisha naye mkataba. Juma ana NSSF? Akasema ndio anayo. Kila mwezi unamwekea pesa? Akasema kuna baadhi nimeweka na baadhi bado sijamwekea. Basi tukawa tumerudi nyumbani.
Kwa hiyo Juma alikuwa anafanya kazi kwa huyu Mr. Gabriel bila mkataba.
Ndio amefanya kazi kwake bila mkataba miaka 10.
Kwa muda gani? Miaka 10 kafanya kazi kwenye kampuni bila mkataba.
Ndio.
Ehe, tuendelee.
Basi tukarudi nyumbani. Baada ya siku 3 mwanasheria akanipigia simu akaniuliza, Darehema, bosi wa Juma alifanya yale tuliyomuelekeza? Nikamwambia hapana, aliwatumia ile pesa ya chakula tuliyomwambia kwamba akitoka hapa watumie 100,000 ili uweze kumpeleka na mtoto hospitali kwa sababu mtoto alikuwa anaumwa. Nikamwambia hapana, hakutuma. Akasema ngoja niwasiliane naye. Akampigia simu bosi wa Juma. Bosi wa Juma akamjibu kwamba mi siwezi kumpa pesa kwa sababu madereva wenzake na Juma wanamsaidia, wanamtumia pesa ya chakula nyingi tu, kwa hiyo na mimi siwezi kumtumia pesa na kati nye madereva wameshajitolea kumsaidia. Yule mwanasheria akanipigia simu akaniuliza. Nikamjibu ni kweli madereva wanatuma pesa, lakini pesa yote wanaotuma inaenda Sudani, na nikishatuma pesa kule natakiwa niwatumie hao muamala ya pesa niliyotuma kule, ni screenshot muamala niwatumie na ni forward muamala kamili kwamba pesa imeenda kule. Na madereva walishasema hawawezi kumsaidia mwenzao kule aliyopo kwenye matatizo na gharama ni kubwa, wasaidie na familia. Na wakati bosi wa Juma yupo, bosi wa Juma angalie familia na sisi tumsaidie mwenzetu ambaye yupo kwenye matatizo. Basi mwanasheria akamwambia, yani tunakuomba sana umtumie mama pesa aweze kumpeleka mtoto hospitali. Tuliona mtoto hapa alivyokuwepo hapa hali yake ilikuwa sio nzuri. Ndio bosi akatuma 52,000. Kuanzia hapo hakutuma tena pesa nyingine na wala hakuwa tena na mawasiliano mengine na sisi. Kule Sudani kesi ikawa inaendelea. Juma akapandishwa mahakamani kwa mara ya kwanza. Alipopandishwa mahakamani kwa mara ya kwanza, ile familia ya marehemu haikuwepo. Walikuwa walikaa kikao kama siku 2 zilizopita. Ile familia ikawa imeandika hesabu yao wanaoitaka, ambao kwa hapa Tanzania ikawa ni milioni 210. Wakasema kwamba wanataka walipwe gharama za msiba na vitu vyote vilivyotumika kwenye msiba, na marehemu ameacha wake watatu, ameacha watoto 7, na wazazi wake ni wazee, na yeye ndio mtoto wa kwanza kwenye familia yao. Kwa hiyo inabidi pia wale wazazi wapate fidia. Wakawa wameorodhesha vitu vyote mpaka vocha walizokuwa wanatumia mawasiliano, jumla ndio ikawa hiyo pesa. Ndio tukawa tumeunganishiwa na madam mwanasheria.
ambaye ataweza kutusaidia. Huyo dada anaitwa Joan wa Uganda. Tukampata huyo mwanasheria, tukawasiliana naye, akasema anataka alipwe $1,000. Tukawa tumemshirikisha bosi wake. Bosi akasema siwezi kumlipa mwanasheria $1,000, ni pesa nyingi sana. Mimi hiyo pesa sina, na Sudani siwezi kutuma pesa kwa sababu kila siku anatapeliwa. Basi tukamwomba mwanasheria atupunguzie kiwango cha hiyo pesa. Akasema yeye mwisho wake ni $700, tofauti na hapo hawezi kufanya hiyo kazi. Tukamuomba sasa tunamlipa kidogo kidogo. Akasema kwa awamu ya kwanza tumtumie $200. Tukawa tumekubaliana naye hivyo. Ndo akasema kwamba ameenda kwenye ile familia, ameongea nayo, familia imepunguza deni kidogo, limefika milioni 100 ya Tanzania. Tukamwambia pia hata hiyo pesa hatuna uwezo wa kuilipa, ni kubwa sana, hatuwezi kuilipa, ni nyingi sana, hata tungepewa muda wa miaka mingapi hatuwezi. Akasema nitaenda tena kuongea na familia. Akaenda tena akatupigia simu, akasema familia imepunguza, imefika milioni 72, ambayo milioni 72 Juma atalipa 36 na bosi wake atalipa milioni 36. Tukampigia bosi wake simu, tukawa nimemueleza kwamba kule Sudani kinachoendelea ni hiki. Akasema na wewe mwanasheria mmemlipa? Tukamwambia hapana, hatujamlipa, pesa hatuna. Kwa hiyo mwanasheria anapofanya kazi, mkataba mlioandikiana, mwisho wa kazi nani atakayemlipa? Tukamwambia sisi hatujaandikiana nacho chochote, bado kwa tunamuomba msaada. Akasema kwa trafiki kesi haiwezekani, pesa zikawa ni nyingi namna hiyo. Basi yule mwanasheria akasema siku ya mahakama kwamba deni familia imekubali kwamba sisi hapa tulipe milioni 36, kwa kuwa bosi wa Juma hana ushirikiano, gari yake itabaki kule. Tukawa tumeshirikisha familia kwamba pesa tunayotakiwa tuilipe ndio hiyo. Familia wakasema hata ingekuwa ni milioni 20 bado ni nyingi sana, hatutaweza kuzilipa. Basi tunaomba Juma tu apandishwe mahakamani, kwa sababu akipandishwa mahakamani gharama zinaweza zikapungua. Juma ndo akawa amepandishwa mahakamani.
Tuendelee.
Akapandishwa mahakamani, mwanasheria sio mara ya kwanza hakuwepo. Juma akasomewa shtaka akashindwa kujibu kwa sababu alikuwa haelewi lugha ya kule. Akasomewa shtaka hakuweza kujibu. Juma akasema mimi siwezi kujibu chochote kwa sababu mnachokiongea mimi sikielewi. Kwa hiyo naweza nikakubali kitu ambacho sikijui. Kesi ikawa imeahirishwa, ikapangwa tena tarehe nyingine. Tukawasiliana tena na yule mwanasheria kumwambia kwa nini tena hukwenda mahakamani. Akasema yeye hakwenda mahakamani, alienda kusikiliza kesi nyingine huko Juba, kwa hiyo akashindwa kwenda, ila mahakama inayofuatia atajitahidi sana aende. Mahakama iliyofuatia akawa ameenda, na ile familia ya marehemu ikawa imeenda pia, na mtoto wangu huyo Hasani akawepo pamoja na huyo dada anayetusaidia Joan. Juma akasomewa shtaka, Joan akawa anamtafsiria kwa Kiswahili, anasomewa shtaka anamtafsiria kwa Kiswahili. Baada ya muda mfupi yule mwanasheria akatoka kama anaongea na simu, hakurudi tena. Ikafika zamu ya wale ndugu wa marehemu, wakaulizwa na yule Juma anamwambia yule dada, dada anamwambia wale ndugu kwamba mwanasheria, walimuomba mwanasheria aje aongee na familia, na familia ilipunguza kiasi cha deni. Familia wakasema hawamtambui mwanasheria wala hawajawahi kumuona hata siku moja, na wala hawajawahi kupunguza deni, na hawakuwahi kuongea na mtu yoyote yule kuhusu hilo swala.
Kwa hiyo mwanasheria kwenda na pesa mlituma
Hakwenda. Hatulimtumia mwanasheria ile $200.
$200.
Lakini hakwenda na wala hakuwahi kuonana na ile familia. Familia wakasema hawamtambui, wakaambiwa ndio huyu aliyekuwa amekaa hapa akatoka, akasema sisi hatumjui.
Basi ndio ikawa hivyo, akasema hao wanataka tu walipwe fidia zao walizokuwa wameziandika mara ya kwanza. Kesi tena ikaahirishwa hadi tarehe 23 ya mwezi wa 4 ambayo ilikuwa ndio hukumu. Ndio mahakama ikawa imeamua kwamba Juma alipe milioni 108 ambazo ni fidia ya familia, gharama za serikali na gharama za mahakama ambao ni ng'ombe 51, hela ya 40, hela ya msiba na vyakula vyote vilivyopikwa kwenye msiba na maji, yani gharama zote ambazo zilitumika kwenye msiba, kuosha mwili wa marehemu na kusafirisha mwili wa marehemu. Pia wakahesabu na zile gharama za kumtoa Juma kule lock up kumleta magereza. Wakasema kwamba wao hawakupata pesa yoyote ile. Kwa hiyo zote wakawa wamejumlisha, ndio deni likawa limefikia milioni 108, na bado kuna gharama nyingine za kutengeneza bastola na pikipiki. Wakasema kama bastola ikifaa kutengeneza watasema gharama zake, au kama ni kununuliwa nyingine watasema ni gharama gani, kwa sababu sisi hatuwezi kuinunua, ni bastola ya jeshi. Na hiyo pikipiki kama itafaa kutengeneza watanunua, watasema gharama yao ni kiasi gani ili tuwalipe. Na wakatupa siku 15 hiyo pesa tuwe tumeshailipa, ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 5. Wanataka pesa yao yote, na wakasema kama akishindwa kuilipa hiyo pesa hiyo siku, wanaona tu ni bora wamuue, apigwe bastola afe kama ndugu yao alivyofariki.
Nani amesema hivyo? Ndugu wa yule marehemu.
Ndiyo mjomba wa marehemu ndo alisema hivyo.
Pole. Pole sana. Pole sana. Kama ndo unafungua redio yako au TV yako hapa Global TV au +255 Global Radio, mjengoni studio tunaye Rehema Mongi ambaye ni mke wa yule dereva wa lori aliyekamatwa nchini Sudan anayeitwa Juma. Na nafahamu kama siku ya Jumanne niliwaletea story hii katika mapito, na tukawa tuna taratibu ya kwenda Dodoma kwa ajili ya kumfuata mke wake, lakini kutokana na wadau na wasikilizaji waliomba mama huyu aletwe studio ili waweze kumsikiliza na kumfuatilia vizuri. Na mimi nimesema leo nitampa nafasi ya kuzungumza ili tuweze kumsikia, alafu kwa pamoja tushauriane tunafanyaje. Pesa inayotakiwa ni shilingi milioni 108 ili aweze kutolewa pale gerezani. Lakini bado kuna pesa ambazo za kutengeneza bunduki na ile pikipiki ambayo alikuwa akitumia yule mwanajeshi aliyegongwa na Juma ambaye kwa sasa ni marehemu. Wengi wanataka kufahamu hii pesa milioni 108 ni pesa ya nini? Akimaliza kuhadithia mke wa Juma tutamuuliza yote hayo, na wakati huo naona tayari. Karibuni studio, karibuni pale na pale. Rehema, endelea kutusimulia, ongeza sauti, ongeza sauti ukiwa unasimulia ili wapate kukusikia vizuri.
Sawa.
Karibu pale.
Ndo wakasema wanataka walipwe hiyo pesa, na wakawa wametoa hizo siku 15. Wakasema kama akishindwa kulipa atahukumiwa miaka 10. Hiyo miaka 10 wakawa wametofautisha, yani miaka 3 ya kifungo cha mahakama, gharama za mahakama, na miaka 10 ni miaka ya hiyo familia. Na hicho kifungo kikiisha, kama pesa hazijapatikana, deni litakuwa mara mbili ya hiyo pesa itakuwa milioni 216. Akishinda tena kulipa itaongezeka, itakuwa miaka 20. Akiwa tena hajalipa atahukumiwa kifungo cha maisha. Ndio Kukawa kumetumwa mwakilishi wa madereva ambaye aende akafuatilie hilo swala huko. Yule mwakilishi wa madereva akaenda mpaka mahakamani na akawa amejiridhisha kwamba hilo swala ni kweli na hizo pesa zinatakiwa, na ndugu akawa amemwambia kwamba apige picha ile hukumu na iwe na muhuri kweli wa mahakama, aitume ili familia ijiridhishe. Yule mwakilishi aliyetumwa na taasisi akawa amefanya hivyo. Tukawa tumetumiwa hiyo hukumu na ufafanuzi wa hiyo hukumu na vitu vyote vilivyokuwa vinatakiwa kulipwa vilikuwa vimeandikwa kwenye hiyo hukumu, na kifungo pia anachotakiwa kufungwa kimeandikwa kwenye hiyo hukumu.
Pole.
Asante.
Kwa hiyo hukumu ya mwisho ndio hiyo kama ulivyosema,
Hukumu ya mwisho ndio hiyo, na siku ya malipo ni tarehe 8. Kwa hiyo tarehe 8
mwezi huu wa 5.
mwezi huu wa 5, hatujui ni nini kitakachotokea. Kama watataka hiyo pesa ikikosekana ataingia kwenye kifungo au watamuua kama walivyosema, ndo hatujui.
Hatari. Tunaenda kumsikiliza Juma hapa, ambaye yeye Juma yuko nchini
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo, na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.